Tukizamia sasa taarifa inayofungamana na uwekezaji katika kaunti ni kwamba serikali ya kitaifa imeelezea wasiwasi wake kuhusu kiwango cha chini cha uwekezaji unaovutiwa na kaunti, huku asilimia 90 ya viwanda vikijikita katika kaunti 6 pekee kati ya kaunti 47 zilizo chini ya ugatuzi. Wizara ya Biashara na Uendeshaji wa Viwanda imesema kuwa kaunti zina uwezo mkubwa ambao bado haujatumiwa ipasavyo na ambao unaweza kuvutia uwekezaji wa mabilioni ya fedha na hivyo kuongeza nafasi za ajira pamoja na mapato. Kulingana na katibu mkuu wa idara ya viwanda Juma Mukhwana, ni kaunti za Nairobi, Nakuru, Machakos, Kilifi, Mombasa, Kisumu na Kiambu ambazo zimeweza kuunda mazingira bora ya biashara na zinachangia asilimia 90 ya kampuni za uzalishaji nchini. Haya yamejiri huku serikali ikiahidi kushirikiana na kaunti pamoja tu na manispaa ili kuondoa vikwazo vinavyoathiri ukuaji wa viwanda vinavyochipukia na kudhoofisha imani ya wawekezaji.
Will be an urban corner. So through MIDPs, Municipal Integrated Development Plans, these chairpersons are making themselves available to actualize the industrialization agenda. And so the consumerism as a way of living is not our concern. Our concern is now how to create wealth.
Is it possible to ensure that we have conditional grants that are dedicated to the cities and municipalities to be able to create that robust infrastructure that will support the growth and development that we require to ensure that we have industrialization? Can we create a national urban fund? Because all of us are agreed that the future is urban. And all of us are agreed that we need these cities and municipalities to be engines of growth. We need them to be magnets of hope. We need them to create the jobs. So our job right now is not only giving services, but promoting economic development.
A lot of our industries are only about 6 counties. So if you remove those 6 or so counties, those 6 counties account for 90% of our manufacturing. The rest of the counties have not done very well. And that's why I'm encouraging them that and that's why we have slum areas in Nairobi, because all the people who finish jobs want to come to Nairobi to look for jobs. I'm encouraging the other counties to have a clean environment, to have investment forums, to have investment conferences, so that we can have industries and investments in the other 41 or so counties.
Haya, mashirika